Alhamisi niliona yenye sikuona. Shetani alikuwa anataka kujaribu imani yangu, lakini hakuweza. Mungu alisimama na nikaona Mungu amesimama. Ilikuwa Alhamisi, nilikuwa nalala usiku saa, niangalia kwa saa ni saa 5 karibu na 50. Nikaona mama Chacha akaamuka. Akaamuka kwa nyumba, akaanza akaita Yuni IT, akaita Brenda IT, akaita huyu mwingine huyu Elvin IT. Tukashindwa nini sasa? Mimi niko kwa kitanda, unajua mimi sijui. Nikaona anaita Refa, Refa amuka, akaanza kutoa watu nje. Usiku saa 6 akatoa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wakatoka nje. Mimi sikuamka, nikanyamaza kidogo. Baada ya karibu wanawa, akawafanyia first aid huko nje, ati walikuwa wamezimia, si ndio? Kidogo by saa sasa mwenye amefanyia first aid akarudi, au wakarudi kwa nyumba kitu saa 7 hivi, saa 8 wakarudi kwa nyumba, wamepata nafuu. Huyu akarudi kidogo, kuingia kwa malazi kidogo, dakika kama 30 akaanza kuamka, akitabika akitabika. Mimi nikanyamaza. Najua sasa mimi nafikiria labda au hii ni malaria tena imemshika, nao amewatoa amewafanyia first aid, nini inaendelea? Kidogo kama bado niko kwa malazi kitu saa 9. Sasa huyu pia aliamka akatapika kidogo sitting room, bedroom kidogo, akatoka akaenda sitting room, si ndio? Na mimi nikabaki bedroom. Basi mimi nikanyamaza, nikafikiri labda ameenda huko kuangalia yenye amefanya first aid, wanaendelea na muda gani namna gani. Sasa muda si mrefu, saa 9 karibu na nusu, nikaona Yuni, kila mtu watu wanalia kwa nyumba. Mama Chachi ako kwa sitting room ameshindwa, yani hata kutembea, hata kuongea, hata kufanya chochote hangeweza. Sasa Yuni akakuja akaniambia, baba amuka, mama ameshindwa, tuende church. Mimi nikaamuka kweli, kaenda kushika mama Chachi, haongei, afanye chochote, hata kusimama peke yake hangeweza. Lakini nashukuru Mungu ni wa maajabu, kwa maana nilichukua jukumu nikaamuka, nikaangalia kwa saa ni saa 10. Nikasema nifanye namna gani? Nikajaribu, tuko na mchungaji mwema, tulipata mchungaji mwema hapa. Na hii madhabahu mwenye anasema wacha aseme, lakini yenye unapata ndani wewe angalia tu yenye unapata ndani. Na mchungaji nilimpigia hiyo masaa na akaamuka, tukaongea naye, akaniambia ako namna gani, nikamuelezea vile mama Chacha ako, akaniambia nikuje. Nikamwambia kuja. Kidogo nikaona masaa hii watoto wamesema tupeleke mama kwa kanisa. Nikachukua jukumu, nikaambia, nikarudi nikapigia mchungaji kidogo, nikamwambia hapana, wacha tufanye namna gani, tukutanie kanisani. Na tukakuja hiyo masaa hiyo saa 10, kama tumeshika mama Chachi, mmoja ameshika huku mwingine huku, sisi wote nyumba mzima. Kumbe hao watoto wanapenda mama yao kabisa, kwa maana vile niliamka hivi hakuna mwenye hakuwa analia, kila mtu niliangalia nyumba yote wanalia. Lakini Mungu alikuwa mwema, tulikuja tukafika hapa, mchungaji akafika hapa akamwombea na akarudisha bila alikuwa. Na ni hayo tunambarikiwe.
Shetani ni mjanja. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza jitukuza tu kwa kitu kidogo na anakujaribu. Haleluya. Wala tungesema ni jiko na si jiko, wewe shetani alikuwa amesimama. Bwana Yesu asifiwe. Kututingiza na kujaribu imani zetu, lakini hakuweza. Haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Si kulala hiyo wakati hakuna mwenye alilala kuanzia kina Princess. Princess ndio walianza. Nikakosa kuelewa shida iko wapi, nikagombana na nikaambia ni wewe umetoka nje, umetoka kazi, umepita pita kwa hizi barabara, anga ni mbaya, huenda labda mtu amenyonya tumbo imekataa. Kumbe haikuwa hiyo, shetani alikuwa amesimama. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na ushuhuda, tuendelee, nisizuilie mtu, tuendelee. Nisipungie mtu kwa ushuhuda, ushuhuda ni mzuri.
Tunataka tukaribishe wageni wetu. Wenyeji, mmemaliza ushuhuda wenu, mmeridhika?
Ngojea labda naweza simama na mwingine yuko nyuma yangu, maana sioni nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu maana amekuwa mwema kwangu, amenilinda, amenipigania kila mara, kila wakati. Nilalapo, niamkapo, yuko pamoja nami. Amewalinda pia watoto wangu walioko nyumbani, wenye niko nao hapa, wote ni wazima, wazazi wote wako salama. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamshukuru zaidi zaidi ni kwa ajili ya Sharon na Albert. Wakati ninapoona wanaendelea kukua, wakisonga wakisonga, hawako jinsi walivyokuwa, ninasema ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine namshukuru ni kwa ajili ya mtoto wangu Anita. Nimekaa naye kwa